Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii, utakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu hapo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja. Pia unakuwa unapata notification, yani kwenye simu yako unapoweka alama ya kengele. Bana, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara leo hii ambapo mnyama Simba anaenda kutafuta alama tatu muhimu za kuweza kumweka kileleni, akiwa amekuja kanda ya Ziwa kuweza kuhakikisha anapata alama tatu ambazo ameweza kuzikusudia kuweza kuzichukua leo kupitia kikosi chake kinachoanza dhidi ya Gwambina FC. Unafahamu mchezo uliopita aliweza kuchukua pointi tatu pale Kaitaba ambapo aliweza kuwababua Kagera Sugar bao 2-0. Sasa nimekusogezea kikosi cha Simba kinachoanza leo mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo ni kikosi cha kwanza. Golini namba moja unafahamu kabisa atakuwepo Air Manula Tanzania 1. Mimi napenda kumuita hivyo kwa sababu ndio goalkeeper sasa hivi namba moja ambaye naweza nikamweka kwenye kikosi cha taifa, yani Taifa Stars. Sasa Air Manula atakaa pale golini kuhakikisha milango yake inakaa vyema ili kuweza kuhakikisha anaweza kuzuia save zote. Unafahamu ubora wa Aishi Manula na mchango wake unaonekana kadri siku zinavyoweza kusogea ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo leo Didier Gomes da Rosa ameona umuhimu wake kuweza kumwanzisha Aishi Salum Manula kikosi cha kwanza. Matokeo yake ni makubwa, utaweza kuyaona kwenye mchezo wa leo. Namba mbili amesimama beki mahiri, napenda kumuita hivyo, Kapombe. Kapombe leo akapata nafasi ya kuweza kutokea kwenye kikosi cha kwanza kinachoanza dhidi ya Gwambina. Unafahamu ubora wa Kapombe kuweza kusogeza mashambulizi na umuhimu wake unaonekana naye pia kila siku ndani ya kikosi hicho, kwa sababu Simba wanahitaji matokeo ya haraka, inabidi waweze kuchezesha fullback kama hizi ambazo zinapanda na kushuka ili kuweza kusogeza mashambulizi kwa urahisi, kwa sababu alama tatu lazima ziweze kupatikana leo kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo Didier Gomes da Rosa ameona ni nafasi nzuri kwa Kapombe kuweza kuanza. Namba tatu amesimama Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Unafahamu kwamba ubora wa Shabalala unazidi kuweza kuwapa wakati mgumu mabeki ambao wanaenda kucheza pia nafasi yake, kwa sababu mpaka sasa hivi pengo lake alijaweza kuzibika kabisa, kwa sababu ni moja kati ya mabeki mahiri ambao tuko nao Tanzania, fullback ya kutosha kabisa ambayo inaweza kufanya tackling, ikaweza kupandisha mashambulizi na pia kuweza kurudi kufanya saves ambazo anatakiwa kuweza kuzifanya ili timu yake isiweze kupata madhara yoyote. Kwa hiyo Didier Gomes da Rosa ameona nafasi nzuri kwa leo kwa Gwambina kuweza kukutana na shughuli ya Hussein Shabalala. Huku namba 4 yuko mwa Ivory Coast kutoka huko nchi za mbali Afrika hii yenyewe, Pascal Wawa. Pascal Wawa mwalimu ameona kabisa nafasi bado anayo ya kuweza kupata matokeo ama kuweza kuhakikisha golini Aishi Salum Manula hawezi kukutana na Kashkash, na ndio maana akaweza kumchezesha Pascal Wawa kukava nafasi ya beki namba 4 ambaye leo anaenda kukutana na Gwambina FC. Huku namba 5 amesimama Mkenya, hapa nazungumzia Joash Onyango. Onyango anaenda leo kukabiliana na mipira ya kichwa peke yake kuhakikisha kwamba Air Manula hawezi kumgusa, kwa sababu unafahamu kwamba Simba kinachomkabili ni mipira ya juu, na ndio maana leo mwalimu kaona Joash Onyango aende kusaidia pale kati mipira yote ambayo inapigwa na Gwambina, kwa sababu anatumia mfumo wa kuweza kutumia counter attack na mashambulizi kupitia mipira ya juu, Basi Joash Onyango leo ataenda kukaa nafasi hiyo ambayo na imani kabisa leo Didier Gomes da Rosa hajakosea kumweka pale. Huku namba 6 yupo Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga kazi yake ni moja, kuhakikisha anaweza kukaba pale katikati na kuweza kusaidia mipira ambayo inakuja kwa lengo la kuweza kupita katikati, kuweza kuzuia. Wapenzi wa Simba wanapenda kumuita mkata umeme, kama unafahamu shughuli yake, na amekuwa akiitendea vyema nafasi yake, na ndio Didier Gomes da Rosa ameona kabisa leo anafaa kuweza kumuingiza mchezaji huyu. Namba 7 ni Dilunga, Hassan Dilunga HD. Leo ameweza kupata nafasi kwenye kikosi hichi cha kwanza kwa sababu mchezo uliopita aliweza kuonesha makubwa, na ndiyo maana leo Dilunga ameweza kutokea. Atakuwa anatelemsha majalo yote kuhakikisha kule ambaye anacheza namba 9 basi aweze kupata mipira kwa urahisi, pia kuweza kuchambua zile beki za Gwambina ambazo zitatumia kupanda, basi yeye ataweza kushughulika nazo, na ndiyo hiyo kazi yake. Unafahamu ubora wa Dilunga, kwa hiyo tegemea kumuona. Namba 8 yuko Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin atasaidia kuweza kupandisha mashambulizi na kuweza kupiga zile pasi ambazo amekuwa akizipiga. Ni pasi mujalabu kabisa ambazo amekuwa akizitumia Mzamiru Yassin. Unafahamu kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wakipiga mipira basi bila shaka inakuwa inafika, na ameongoza kwenye ligi kuu Tanzania bara kuweza kupiga pasi ambazo ni sahihi, yani pasi makini zinazofika kwa uharaka kabisa na bila kuweza kuzuia. Huku namba 9 yupo leo ni Kagere. Kagere ameweza kupata nafasi ya kuweza kuanza kikosi cha kwanza kwa sababu mchezo uliopita aliweza kuanza Chris Mugalu. Kwa hiyo leo Didier Gomes da Rosa ameona kabisa kuna nafasi ya kuweza kumtumia Kagere kwa sababu leo mpira ambao unaenda kutumika ni mpira wa juu kutokana na kiwanja ambacho anakicheza, pichi yake sio nzuri kuweza kupiga mipira ya chini. Kwa hiyo anahitaji kupata mtu wa kuweza kupiga mipira ya kichwa. Kwa hiyo leo Kagere shughuli wanayo Gwambina, na kwa hiyo tegemea kuweza kumuona Kagere akiwa amepata nafasi. Umuhimu wake unafahamika, mchezaji bora ama mfungaji bora wa misimu miwili Tanzania bara Kagere. Huku namba 10 yupo Clatous Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, ameweza kupata nafasi ya ndani ya kikosi hichi kuhakikisha kwamba Kagere anakuwa salama na kuweza kupata mipira ya mwisho kuweza kuhakikisha anakuwa vyema kabisa na kuweza kupata bao kwa haraka. Kwa hiyo namba 11 yupo Luis Jose Miquissone. Miquissone ameweza kupata nafasi kwa sababu ni moja kati ya wachezaji mahiri. Umuhimu wake unahitajika kwenye mchezo huu wa leo kuweza kuhakikisha alama tatu wanaondoka nazo kanda ya Ziwa, kama Didier Gomes da Rosa anavyohitaji leo ushindi wa muhimu. Kwa hiyo mchango wa Miquissone leo una imani utaweza kusaidia kikosi cha Simba kuweza kuhakikisha kwamba Gwambina wanaenda kutoa pointi 3 wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo tegemea mazuri kabisa kwenye mchezo huu wa leo, na hicho ndio kikosi cha kwanza kinachoanza dhidi ya Gwambina. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.